Video ambayo ameiposti Rich Mavoko kwenye mtandao wa Instagram imeibua masuala mengi sana kwenye mtandao huo, kutokana kwamba wadau wanadai kwamba hii video inamdhalilisha sana Rich Mavoko kutokana kwamba na brand yake ilivyokuwa mwanzoni. Ikumbukwe tu kwamba Rich Mavoko alikuwa msanii mkubwa pale WCB Wasafi, lakini pia kabla ya hapo alikuwa msanii ambaye anaheshimika sana katika nchi hii. So far video hii inamuonesha Rich Mavoko akiperform mchangani, yani sehemu ambayo haina stage, haina chochote, na crowd inaonekana ikimtunza kama vile tu watu wako harusini na vitu vingine kama hivyo, kama unavyoona hapo kwenye hiyo video. So far watu mbalimbali wamefunguka, lakini nipo kwenye page ya mtu maarufu sana hapa Tanzania na naomba nikusomee comments za wadau ambazo pengine wameziweza kuzishusha hapa katika hii post ya huyu mtu maarufu ambaye kwanza yeye mwenyewe ameposti, anasema kwamba kaka Rich, alafu akaweka kama alama ya kuuliza hivi. Lakini huyu anaitwa Fundi Tiles anasema ukipewa ushauri na watu jiongeze na wewe, so sad. Huyu mwingine anaitwa I am twin underscore boy anasema sema leo kaiteka IG, safi sana, huenda ndio anarudi kwa kishindo hivyo. Huyu anaitwa Waziri Jiara 37 anasema maskini jeuri, maskini jeuri zilimponza, sijui kafia wapi. Huyu anaitwa Starshine underscore tizi anasema hajaitwa Wasafi Festival atafanyaje? Huyu anaitwa Starshine TZ pia anasema wakubwa yupo kimya sana. Huyu anaitwa Sambaisa anasema maisha yanahitaji nidhamu tu, nidhamu tu kwenye kila jambo, kutoka kufanya kolabo na kina Patoranking mpaka kucheza viwanjani kama mwehu, akaweka emoji ya kucheka. Anasema aisee, nidhamu ni kitu muhimu sana. Na huyu anasema kwamba huyu ni the real Paula underscore Kajala, sijajua kama ni sio akaunti ya Paula hii. Anasema halafu kuna watu wanakataa 500,000 na wakati hiyo show ni 200,000 tu.
Naomba uniambie kwenye sehemu ya comment kwamba umelichukuliaje ile tukio la Bwana Rich Mavoko kuweza kuperform sehemu kama hii. Ni sahihi kwa msanii mkubwa kufanya hivi au ndo sababu tu za maokoto? Naitwa Sponsor, this is Sponsor Update.